Sadiki. Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni kimewataka wanachama wake katika wilaya hiyo kuitumia miaka 47 ya kuzaliwa kwa chama hicho katika kuelezea mafanikio yaliyopatikana kuanzia ngazi ya mitaa, kata na wilaya, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Miaka 47 ya CCM, tushiriki uchaguzi kwa uadilifu na amani. Kazi iendelee.
Wito huo umetolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya Kinondoni kupitia vijana Kelvin Berege katika hafla ya jumuiya ya wazazi kata Mzimuni, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho kuelekea miaka 47 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Elezea mafanikio ya serikali katika mitaa na kata husika. Kama tunavyofahamu ndugu zangu, chama huwa ndo kinashika dola, lakini serikali zetu huwa zinatekeleza yale ambayo tuliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nilipofika hapa nilipenda utaratibu ambao uliweza kuonesha kwa kiongozi wetu wa serikali za mitaa, mwenyekiti wangu bingwa kabisa, ameweza kuwaeleza wanachama na wananchi wote ambao tuko hapa juu ya yale ambayo tumeyafanya tulipopewa dhamana hii ya kuongoza mtaa huu.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata Mzimuni Amur Sefu Abdallah akizungumza katika hafla hiyo amewataka wana CCM kuhakikisha wanajiandaa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ili kukipatia ushindi chama hicho, lakini pia wasikubali kurubuniwa na wanasiasa ambao hawana malengo na nia nzuri kwa taifa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonesha nia ya dhati katika kuimarisha chama, katika kuimarisha uhuru wa Tanzania wote wa bara na visiwani, hususan kwenye vyombo vya habari, hususan kwenye sekta binafsi, hususan katika masuala yote ya kijamii. Niseme kwamba ndugu mgeni rasmi na wanachama cha Mapinduzi na ambao wasio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, munaona dhahiri sasa hivi mambo yamebadilika, kuanzia siasa, masuala ya kibiashara, masuala ya elimu, masuala ya afya. Sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta elimu bure kuanzia primary hadi sekondari. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Sana Hamisi Suleiman.